Sasa hivi tumetenga trilioni 1 kwa ajili ya kujenga standard gauge, na tutapata hela zingine mkopo. Kweli wahandisi mlioko hapa hamwezi mkajenga hiyo reli? Mtashindwa kuagiza hivyo vyuma vya reli mkavifabricate? Hamjui distance mtakavyokuwa mnapanga kwa ajili ya standard gauge, mkaweka kokoto chini mkashindilia katika stability mnayoitaka, na mnajua hiyo reli itapita kwa weight gani, mkacalculate the weight against speed. Na kama mlifanya hayo macalculation yote mkiwa mnasoma differential equations, integrals, parabolas, hyperbolas, prisms, probability, logics, kuchora maumbo, umbo lolote mnavyotaka, effect ya gravitational. Na ndiyo maana nasema mainjinia wa nchi mkiamua tutakwenda. Kama mainjinia wa Egypt waliweza kujenga zile pyramids, sisi tutashindwa kujenga reli? Nawapa haya maswali ninyi. Sasa hivi tuna ujenzi wa bomba, mazungumzo yanaenda vizuri kutoka Hoima hadi Tanga, zaidi ya kilomita 1410. Investment ya bomba hili ni billions of money. Je, wahandisi wa Tanzania tumejipangaje? Wahandisi wa Tanzania tumejipangaje kusimamia hii miradi angalau fedha zibaki hapa? Wahandisi wa Tanzania tumejipangaje hata kujua size ya hilo bomba linalotoka Hoima kwenda Tanga linahitaji size gani? Tumeshindwa kucalculate diameter na radius. Tumeshindwa kucalculate kujua hiyo pipeline inahitajika ya size gani kwa temperature fulani. Je, patakuwa na boosting stations ngapi? Mimi kwa uleimani wangu ninafahamu patakuwa na boosting stations mpaka Selander Bridge. Saranda. Baada ya Saranda itateremka zaidi ya kilomita 750 by gravitational force mpaka Tanga. Wahandisi mmejiandaaje? Wahandisi mmejiandaaje kuhusu soil texture? Wahandisi mmejiandaaje kuhusu effect ya waves ambazo zinatufanya sisi tupate hiyo mradi kwa sababu ya protections ya islands zilizoko kule? Challenge ni kwenu. Tusipozipanga sisi wahandisi, tutaendelea kuwa wasindikizaji. Sasa hivi tunazungumza kuleta ndege. Ndege hizi kusurvive zinahitaji maengineer. Otherwise zitakuwa zinapelekwa service nchi nyingine na tunalipa hela nyingi. Na tumebaki nchi yetu hii kuwa na ndege moja tu. Wenzetu Kenya wana ndege nyingi, mpaka Rwanda wanatuzidi ndege. Sisi tulikuwa na ndege moja tu ya watu 45. Hata tunapojitahidi kuleta ndege ya kubeba watu 70 na kitu, napo tunajipiga vita sisi wenyewe.
Tumejipangaje? Kwa nini shirika la ATC lilikufa? Halina wahandisi? Je, hizi ndege zitakazokuja zita survive? Sisi wahandisi tumejipangaje? Tumetoa ushauri gani ndani ya serikali? Challenge ni yenu. Kuna ujenzi wa meli unazungumzwa. Nina uhakika wapo wahandisi waliochukua mechanical engineering. Wanatumiaje huo utaalamu wao waliofundishwa vyuo vikuu na maprofesa wetu wazuri? Ilikuwa ni kuishia tu kwenye diagram na kuchora. Kwa nini wasiuweke in practice? Kwa nini katika tenda hizi za kutengeneza meli pasijitokeze mainjinia wa Tanzania hapa? Mkasema sisi huu mradi tunauchukua, tunataka support ya government. Mkawaajiri hao maconsultant kwa kuwafanyia kazi ninyi badala ya ninyi kuajiriwa, ili ninyi muwe driving force badala ya kuwa driven force. Tuna tatizo gani wahandisi wa Tanzania? Twende kwenye sekta ya madini. Wala si uongo, wala si siri. Kwenye sekta ya madini tunaibiwa sana. Hakuna siri. Wewe watu wachimbe dhahabu Kahama, halafu wanakuambia wanasafirisha mchanga. Wanapakia kwenye makonteina mchanga. Unatoka all that way kutoka Kahama mpaka Dar es Salaam bandarini, unakwenda kusafirishwa na kwenda kusafishwa. Product ya kile kinachosafishwa kule hamjawahi kuletewa hata siku moja. Wahandisi mpo, mmekaa kimya. Utakuwa na uhakika gani mle kwenye container ambapo unaambiwa kuna mchanga, labda kuna kilo hata 200 za dhahabu, wamezidivide, wakaziyeyusha, wakazimix kwenye mamchanga, na wanakwenda kule wanaziseparate tena by physical method, just a physical method. Lakini hata kama ingekuwa chemical method, sisi mainjinia wetu wa Tanzania tumeshindwa kitu gani kujenga finance? Tunafahamu boiling point ya copper ni ngapi, boiling point ya gold ni kiasi gani, boiling point ya mercury ni kiasi gani, ya silver kiasi gani. Si tungeweza tukaseparate kwa kutumia boiling methods? Mainjinia tuko wapi? Tunashangilia mtu anasafirisha mchanga na sisi tunakubali ni mchanga. Mainjinia wako pale, wengine wamechukua mining, wamesomeshwa, wengine wamesomeshwa mining engineering, inaondoka ile, wanasafirisha. Na saa nyingine tunachukua viongozi wetu kusindikiza, tunatumia hata majeshi yetu kusindikiza polisi. Unasindikiza mali yako inakwenda kule, wala huoni huo mchanga, the impurities unaorudi, ili kusudi angalau basi upime hilo container siku lilipokuwa likiondoka limerudi na kilo ngapi, limepunguka kilo ngapi, ili angalau utumie hesabu tu ya kutoa na kujumulisha kwamba you lost this amount of impurities.
Nilikuwa nazungumza na kampuni moja, tulikuwa na plant yetu hapo, tumeichange tu. Engineer Mlamba anafahamu, ilikuwa inatumia jet oil. Wale wa jamaa wale wakaiomba kwamba waiconvert itumie ethane.